Ameleta ilani ya mwaka 2019 na mwaka 2020, na sisi kabla tujaletewa utekelezaji wa ilani tuliamua kuzunguka kukagua miradi na tumegundua miradi mibovu, na nimemwambia mkuu wa mkoa, na hii nimesema kwenye halmashauri na halmashauri wote wameniunga, wakurugenzi wale wote ambao tumekuta miradi imetengenezwa mibovu kwenye wilaya zao wote wachukuliwe hatua. Rorya tumekwenda Changuge, ile hospitali ya Changuge imeibiwa mara 6, mashine zile za kupima magonjwa tofauti tofauti yanaibiwa, inakwenda, inaibiwa, inakwenda, inaibiwa, inakwenda mara 6. Na wewe mkurugenzi upo, TAKUKURU wapo, mkuu wa wilaya alikuwepo, sio huyu mkuu wa wilaya aliyoko sasa hivi Chikoka, hapana. TAKUKURU wapo, mkurugenzi upo, watu wapo, lakini mashine za kupima magonjwa yanaibiwa mara 6, halafu hakuna anayeongea. Mpaka tumefanya ziara na mkuu wa mkoa ndio imeonekana. Nimesema hiyo ichukuliwe hatua na wajibu, na wale watu waliohusika, nashukuru mkuu wa mkoa wote ameamua kuchukulia hatua, na wote ameamua kutuwatoa kwenye ile kituo, na wote wameamua kwamba waende. Na amesema mkuu wa mkoa namshukuru, hata jana, hata leo anatuambia kwenye halmashauri leo hii, leo ametuambia kwenye halmashauri kwamba wale watu wote wachukuliwe hatua na wote wakati hata mshahara yale yanuliwa yale mashine. Hatuwezi kukubali serikali inaleta pesa alafu anapewa injinia alafu anakwenda kujenga bora ya watoto inataka kuanguka, alafu baada ya kuchukua milimita 16 anachukua milimita 12, na mkurugenzi yupo, TAKUKURU wapo. Mimi nashangaa TAKUKURU kazi yao ni nini sasa? Wanasaidiaje serikali? Lakini nyumba hapa, kuna nyumba hapa, nyumba ya T inajengwa, ofisi ya halmashauri ya mji TBS inajenga, TBA. Ile TBA imeanza hiyo nyumba muda mrefu sana, na walisema mwaka huu wanaimaliza mwezi wa 9, na wameshalipwa bilioni 2.1, lakini nyumba hata ielekee kuisha bado. Lakini nashukuru mkuu wa mkoa amemuita TBA leo kwenye halmashauri na amemuonya, na alikuwa anataka muweke ndani, na TANROADS unaona daraja ilivunjika, wakafanya vizuri sana. Tumesema sasa hivi Mara tunataka isonge mbele, sio iwe Mara ile. Tunaomba Mara isonge mbele, tunaomba Mara isonge mbele, waliofanya kazi. Lakini na ugonjwa wa corona tunaendelea kuhamasisha watu waendelee kuchukua tahadhari, watu waendelee kuvaa barakoa, watu waendelee kuchukua tahadhari kabisa kwa ugonjwa ambao umekuja mbaya ya corona, na wala tusikubali, watu wachukue tahadhari sana. Na tumesema chanjo imekuja. Rais ametoa tamko kwa chanjo, amesema mtu alazimishwe chanjo, watu wasipotoshe watu. Wanasiasa sisi ndio tunapotosha watu sana, na unazungumza hata maneno ambayo hayafai. We kama hutaki kwenda kuchanja, acha, usizuie wenzako. Na kama hutaki kwenda kuchanja, usishawishi wenzako, usiseme lugha chafu chafu. Wanasiasa tuangalie, nimwambie kwenye halmashauri ya leo kwamba waangalie midomo yao. Wanasiasa mara nyingi sisi ndio tunahamasisha tuache watu waende wakachanjwe. Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan hawezi kutuletea chanjo mbaya, wala hawezi kuleta chanjo ambayo inaua watu. Hata waziri mkuu amechanjwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano amechanjwa, viongozi wamechanjwa. Sasa unakuta watu wanaongea chanjo hii ni mbaya. Chanjo mbaya kivipi? Tunasema wale watu wote wanaopotosha watu na wale watu wote wanaoongea vibaya kuhusu chanjo waache. Wao kama wataki kwenda kuchanjwa waache, lakini wasipotoshe watu wala wasiseme maneno mabaya kuhusu chanjo iliyokuja. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kuleta kuua watu wake. Tuache watu waende wakachanjwe, tunahamasisha watu wachanjwe, lakini tuendelee kujiepusha. Lakini ya mwisho kwamba tumweke Mungu wa kwanza. Tunaomba wachungaji, tunaomba washehe, tunaomba mapadri, tunaomba maaskofu waendelee kuomba Mungu atuondolee ugonjwa mbaya katika nchi yetu ya Tanzania, na Mungu aendelee kutulinda kwa ugonjwa mbaya, kwa sababu Mungu ndio wa kwanza. Mungu ndio wa kwanza, kwa sababu Mungu anatuona na Mungu wa mbinguni hawezi kuacha watu wake waangamie. Tunaomba Mungu aendelee kutusaidia ugonjwa huu mbaya utoke, tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba kabisa kwa nguvu zote. Na unapoomba nchi yetu ugonjwa utoke, ombe na nchi yetu endelee kuwa na amani, ombe na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aendelee kusikaa kwenye kiti chake, na Mungu aendelee kumbariki. Asante sana, Mungu awabariki sana.